Oi, ni engineer, karibu sana katika break. Lakini leo kwenye break bwana, nipo na Barnaba. Huyu jamaa nimemtafuta muda mrefu sana, lakini kilichofanya ni muwinde leo kikubwa ni kuhusiana na albamu yake. Of course kuna mengi ya kuzungumza kutoka huko. Ni aje?
Bana, mambo vipi?
Good good.
Great, perfect.
Mwanangu upatikani sana, nini tatizo?
Kazi napambana, mchakato hapa na pale, jukumu la kukamilisha album sio kazi rahisi.
Kuna sentence moja nimewahi kutana nayo kwenye mitandao ya kijamii, ulikuwa unakataa kwamba wale wanawake unaopiga nao picha hautoki nao, ila ni maneno tu ambayo yanazushwa, si ndio?
Sure.
Maana yake wataka kutuambia kwa sasa upo katika mahusiano.
Sipendi kuzungumzia hilo sana, lakini mimi ni mtu ambaye nina mahusiano.
Mahusiano ulionao sasa katika wale watoto wako wawili, mmoja ni mama wale watoto au wale pembeni, mahusiano ni mapya kabisa?
No comment. No comment. No comment.
Basi bwana, hiyo ni no comment. Nowadays nani anahusika sana kuwafanyia masuala ya mitindo na kukuvalisha kwa ujumla?
Kifupi ni mimi mwenyewe, siku hizi mimi mwenyewe, na hata wakiangalia video yangu mpya Tuachane Mdogo Mdogo, style ni mimi mwenyewe Barnaba. Ni msanii ni ua, kwa hiyo maana yake ua all the time inabidi ulimwagilie ilipendeza. Na kwenye style yangu mavazi watu wengi hawajawahi kushtuka. Mimi ni mtu ambaye navaga vitu vingi vya ajabu, na naweza nikavaa blouse na usijue.
Watu wasijue.
Kama hapo unavyoona nimevaa hii ni blouse ya kike kabisa.
Okay.
Lakini just huwezi kugundua.
Unajua ukiicheki kweli, ukiicheki huwezi jua kwamba mwana amepiga blouse hapa, ila imedondoka blouse moja matata sana.
Ukiona vifungo viko kulia, mabega yamenyanyuka kidogo. Lakini it's new style ya Barnaba ambayo unaweza kumix.
Kwanza new style ya kuvaa blouse.
Hiyo asige, sio shauri. It's a fashion, lakini msichana akichukua akivaa inaweza ni blouse kwake, lakini
Wakati nasikia kwamba Barnaba anaachia album, nilipata mshtuko kwa sababu hofu bado kubwa miongoni mwa wasanii kuhusu kuachia album. Nguvu ya kuachia album umeipata wapi?
Tuna muziki una noise nyingi sana ndani yake sasa hivi tofauti na miaka iliyopita. Most of the people that make too much noise kuliko kazi yenyewe. Tumekuwa tuna matashtiti mengi ya kumwandaa mshabiki kuliko kazi. Kwa hiyo ukiniambia kwa nini watu wengi wamekuwa woga, wamejaribu kuthubutu, cha kwanza ninaamini. Mimi I believe in myself, naamini kazi yangu nafanya, naamini Watanzania wana kiu ya kusikiza muziki mzuri zaidi kuliko vitu vingine ambavyo kila mtu anaweza akapitia.
Kuna baadhi ya wasanii huwa wanaachia album alafu wanatoa majina, unakuta jina la mwanae ndo kaiweka kwenye album. Kilitazamwa nini hasa mpaka hiyo?
Obvious iko wazi kabisa, inajulikana THT ni kiwanda cha muziki. THT ni mgodi uliozalisha Ruth nyingi, limezalisha dhahabu nyingi, kina Amini, dhahabu kama kina Mositi, dhahabu kama kina Nandy, dhahabu kama kina Ruby, dhahabu kama kina Rachel Lina. Mimi ni moja ya dhahabu ambayo imevunwa au imechimbwa kutoka THT.
That's good. Hii gold sasa tunaipata vipi sisi raia?
Kwa sasa hivi ningeomba tu Watanzania wote na wadau mbalimbali muendelee kufanya pre-order. Nimeshatangaza pre-order kupitia app ya Boomplay ambao ndio watu ambao wanafanya exclusive sasa hivi. Sasa hivi tuko kwenye hatua za ku pre-order ambapo rasmi albamu inatoka tarehe 31. Kila aliyefanya pre-order atapata albamu hii kwenye galeri yake, lakini pia na iTunes kwa watu ambao wako worldwide na nchi zingine mbalimbali. Lakini pia nitauza hard copy.
Kuna wasanii wa aina gani ambao umeshirikiana nao kwenye albamu yako?
Wengi kwa Kenya yuko King Kaka. Bongo hapa yuko Ben Pol, Barnaba featuring Ben Pol, yuko Joh Makini kwenye albamu yangu, yuko Vanessa Mdee, yuko Maua Sama na wengine kadhalika kadhalika, na yuko msanii mmoja ambaye ni exclusive simtaji, ni mkubwa kutoka Kongo.
Tumia nafasi kuambia wasanii ambao ni washikaji zako na wao waingize album sokoni, kwa sababu kumekuwa kuna wimbi dogo la kuingiza album sokoni.
Ningewashauri tu wanamuziki wenzangu ambao wako huko wasiogope, sio lazima tupate mileage kubwa, lakini sifa na credit au thamani ya mwanamuziki yote duniani, kipimo cha kumpima mwanamuziki ni kuwa na album. Single moja msanii yote anaweza karekodi hata miezi miwili mitatu, lakini unaporekodi album inaonyesha wazi kabisa wasfa na ukubwa wa nafasi na career kazi unayoifanya.
Waswahili wanasema jasiri haachi asili, si ndio? Yani always, yani jasiri haachi asili, asili yake itaendelea kubaki pale pale. Asili yako ni wapi Barnaba?
Bana, mimi ni proud to be Chaga, eh? Mimi ni Mchaga kabisa, mkazi wa Moshi, Arusha pale kote ni nyumbani Kilimanjaro. So nitafurahi kuona Wachaga wenzangu wote watu wa Moshi, Arusha, kina Shilima, kina Busheri, kina Bwashe, wote mkinunua albamu yangu.
Sasa mimi nataka ufanye kitu kimoja. Ongea na Wachaga. Wewe ni Mtanzania na Utanzania tunaga haya mambo. Nataka uongee lakini kwa kilugha chako. Uwaambie washikaji kwamba albamu iko mtaani kwa kilugha chako.
Washamkambe, washamkamani, wasindafa, eh? Keru. Nikisema hivyo najua wanaelewa wenyewe tu. Wachaga tunasema ikambe, yani maana yake Unajua neno Aikambe manake and everything it's awesome. Kwa hiyo nitafurahi kuona wote tunafanya Aikambe na Wachaga wote tunanunua. Wafu Wachaga sio ndio matajiri wa kwanza hapa Tanzania na Dar es Salaam. Mimi naamini hivyo, Wakinga mtatusamehe. Lakini kama unavyojua Wachaga waga si watu wa kuongeaongea, tupendage slope. Naomba tu watu wa kwanza kuifanya albamu yangu iende platinum na iwe inaweka record nzuri katika manunuzi pia na kwenye kusupport yeah.
Haina noma.
Asante.
Zile za kusema jasiri haachi asili, of course umezisikia kutoka kwa Barnaba, lakini kutoka kwangu nasema ndaga fijo kwa kutazama Break ya Clouds TV. Mimi naitwa Tay. Enjoy.